Hata iko wakati nilikuwa natafuta, niko barua nasema nataka kutafuta DO hapa chini, niandike DO, na nikaita Wamalwa na kijana wengine hapa jioni, wakaniambia mzee, ngoja kidogo. No, mnakataa kazi? Ati ngoja kidogo mzee. Kumbe hii watu wanalenga kiti ya Chetambe na mimi sina habari. Eh? Eh? Kidogo kidogo wakaniambia mzee, ukishika sisi mkono kidogo tu, kidogo tu, hii kiti sisi tutachukua. Nikamwambia hao basi mjaribu bahati yenu huko mbele. Na kweli walifaulu. Asante kwa sababu ya nidhamu ya vijana na kuangalia mbele. Sisi tunaelekea kule chini vile Mheshimiwa Ojaamong amesema, lakini nyinyi hapa yote mnajua. Nikirudia, CDC anatoka hapa chini, siko DC anatoka hapa chini. Wewe ukiangalia ile watu yote ambao wanasimama hapa wamesoma, ni watu wanaogopa kidogo mambo ya dini kidogo, hapana guza chang'aa sana, hapana guza busaa, watu naangalia mbele. Ndio hata mimi nikiwa nimekaa mahali nimekaa, kukushika mkono inakuwa rahisi, lakini kama wewe umekunywa chang'aa mpaka chang'aa imekunywa wewe, sasa nitashika nini eh? Hii ndio ugumu mimi napata saa ingine ya kusaidia nyinyi, lakini tuendelee kusukumana na kusaidiana, tuone kule tutafika. Nataka kutaja ile maneno Mheshimiwa Ojaamong ametaja hapa kwa ufupi sana. Busia ni kaunti moja iko na kabila karibu zote za Kenya, na matarajio ya ugatuzi ni kwamba serikali ya sehemu hiyo italinda hiyo watu yote na kupeana huduma na kupeana services bila ubaguzi. Ile mambo imetoka Busia juzi juzi, watu natetemeka, sijui iko nini. I don't understand. Lakini mimi najua kitu moja, dawa ya kutawala kaunti yoyote ni huduma. Ni nini? Huduma kwa wananchi. Kule mimi nimeketi katika ofisi ya rais, mimi najua Bungoma ikipata pesa, Busia inapata. Kakamega ikipata, Busia inapata. Lakini kaunti yangu Busia inakaa kama ipatangi pesa. Ha? Kama hivi. Mimi nataka kusema hivi. Mambo ya Waluhya na mambo ya Wateso, hiyo ni kupotosha wananchi. Peana huduma kwa wananchi. Kwa mara ya kwanza wafanyakazi ya serikali ya kaunti ya Busia hawapati mshahara. What is the problem? Even salary. You may not have money for agriculture, for roads. Okay, so be it. Lakini ya mshahara iko wapi? Mshahara tu ya serikali. Even if there was an MOU for 10 years, wafanyakazi wa serikali watakaa kwa serikali bila mshahara miaka 10. Abeite. So please, 27 inakuja, sisi tutaangalia ile kazi imefanywa, ile haijafanywa, na sisi taamua kama serikali iko ama serikali inaundwa upya, si ndio? Na namalizia kwa kusema kwamba vile niliwaambia nyinyi, mnajua walimu, viongozi, akina mama, nimeongea na nyinyi kwa upana sana wakati tumeona shida iko ndani ya kaunti hii, tukasema kwamba kwa vile tuko na uwezo, tuko na masomo na tuko na experience, tajriba ya kufanya kazi katika umma. Mimi nimekuwa DC, nimekuwa county commissioner, DO, regional commissioner, nimesimamia administration ya Kenya yote. Iko kazi itashinda mimi Busia? Iko kazi itashinda mimi Busia? Kwa hivyo 2027 Hapa mmetoka kwa upana na umbali. Mimi namaliza nikisema kila mtu ako hapa, kwa vile tayari tumeona ulegevu kubwa ndani ya hii serikali, including kukosa kulipa hata mshahara peke yake. Tutaongoja tena kweli? Tutaongoja? Kwa hivyo mtu yote iko hapa, nataka utoke hapa ukiwa balozi yangu. Balozi ya nani? Asa Osia. Balozi ya nani? Balozi yangu kule kokote umetoka, useme kwamba tumeonana na Osia na mwenyewe ametangaza atakuwa kwa ballot 2027 kama gavana ya nini? Ya Busia.
Ama Jateso mmoja. Mimi ni Msabato wa Makongeni SDA Church, mwimbaji wa kwaya. Bado kitambo kidogo, sisi sote tutapumzika. Kwa ndugu yangu Wamalwa, last born wetu wa uongozi ya hapa Busia, ndugu yangu pole sana. Maulana pamoja na jamii yako na familia yako akupatie neema ya kuistahimili kupoteza baba mzazi. Biblia inasema kwamba mtu yeyote aliyezaliwa na mwanamke maisha yake ni mchache na imepimwa miaka 70. Kwa hivyo Wamalwa, hapa hatulii mzee, tumekuja kusherekea maisha ya mzee. Kwa hayo na machache, kama wanakwaya wenzangu, nashukuru sana Wasabato wenzangu. Kuna wakati niligongana na Wamalwa kidogo kwa siasa, kisha akaniambia, Imoto, sikujua wewe ni Msabato, kumbe ni Mwisraeli na mimi pia ni Mwisraeli. Kwa hivyo leo nimekuja kuomboleza baba yetu wa kanisa kwa niaba ya kanisa ya Makongeni SDA Choir na kanisa nzima ya kule Nairobi na county ya Nairobi. Mimi ndio 0047 chairman wa maandamano Kenya mzima. Kabla sijaendelea, nataka kusalimia, wacha niseme ya mwisho kama mtoto wa kutoka Tatari. Mimi nimezaliwa kule Apatit Akatagorit, nimesoma Apatit Primary School Aderema, kisha nikaenda Eastleigh High School Nairobi, nikawa MCA sasa mara ya tatu nikiwa leader of majority Nairobi County. Kwa mara aliponipigia mzee ameaga, nilikuwa Addis tukipanga contingent ya basi zaidi ya 200 inaenda kupokea the new chairman AU Engineer Raila Amolo Odinga. Nikasema jana kwamba nikaland saa 9 usiku, nikasema lazima nitakuja hapa kuomboleza baba ya Wamalwa. Wamalwa ndugu yangu, you are a strong man, take heart and take charge of your family. Emeritus amezungumza hapa, Wateso wenzangu, hakuna nafasi ya kutusi Wateso na unataka waombe wewe bado msamaha. Ukitusi Wateso omba nini? Msamaha. Usitarajie tukuombe msamaha, ile haiwezekani. Ndio maana tunasema kwamba wakati Busia County was launched in 2011, ilikuwa United Club Nairobi. I was there present. There was no MOU between the Teso Nation and the Luhya Nation. The only MOU present was Busia is no longer Busia District, it's a county. That we wanted service delivery to all, irrespective you are a Teso, you are a Samia, you are a Muhayo, you are a Luo, you are a Kikuyu, you are a Kamba in Busia. The only MOU we have, the service delivery kwa watu wa Busia. Anything short of that is a nullity. Na ikiwezekana ikikataa kushikana, chuma na chuma itagongana. Mara ya mwisho yuko hapa na deputy governor wetu, vijana wetu. Deputy governor ni wetu ama si wetu? Mtoto wako akiwa kiwete nani? Akiwa na macho moja ni nani? Akiwa atembei mguu zote mbili ni nani? Hata ni wetu. Apewe heshima yake kama deputy governor. Leo kwa mtandao ati kuna impeachment. Dare it, bring it on, we will deal it. I am the only MCA in Kenya Who has impeached a governor, Mike Sonko, successfully to the Senate, to the Supreme Court. So ukiongea mambo ya impeachment, ninajua sana. What Odera is speaking about the language of the many, kwamba service delivery must be given. Ofisi yake fanye nini? Iheshimiwe. Kila mteso afanye nini? Aheshimiwe. And hapa hakuna two-way traffic, is only one-way express. Ya mwisho kwa spika wetu, naona watu wanakuja hapa wanataka kuogopa kuzungumza hii. Odilo rafiki yangu sana, maheshimiwa wenzangu hapa nawapenda, haki ndugu zangu, dada zangu, mmevumilia. Hakuna MCA anateseka Kenya kama MCA wa Busia. Hakuna MCA anateseka Kenya kuliko MCA wa wapi? Kwa sababu anaitwa Toma ama Dwara. Alisema Matoko ni mkora wa Nairobi. Ni ukweli, utakutana nayo. MCAs wa Busia, nataka kuaddress speaker direct. Your work as the speaker of the county assembly is to protect the welfare of the members. Protect the welfare of the members, not looking at your welfare, where your future lies politically. Because what betraying our assembly, speaker anataka kuwa governor. So welfare ya members is secondary. Ndio maana MCAs wetu wote 95% wamedunga simu. Si mnajua dunga? Si kupenda kwao, si kupenda kwa MCA wetu, kwa sababu wanateswa. Hata mshahara peke yake MCA hapa nini? Hakuna. Hata allowance hakuna. Na hii county hii sijaona ikifika hii. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni ajalie watu wa hapa, safari ya mbele haitakuwa rahisi, Wateso wenzangu. Safari ya mbele Wanabusia haitakuwa rahisi. Haina Samia, haina Mohayo, haina Kikuyu, haina Mkamba, ina kabila moja, maisha ya wananchi wa Busia. Na Gen Z tutakuwa hapo. Millennials tutakuwa wapi? Watajua hawajui? Watajua? Asanteni sana. Akina mama hai, vijana tibi, Gen Z ria, wazee warembo mwa. Kwa wale wanijui, mimi ndio naitwa Mose, ama ukipenda sana naitwa Mr. WWW, kiboko ya wakora, wajanja, wezi na wafisadi wanakula mali ya Busia fua. Kwa sababu ya muda, nimekuja hapa kuambia ndugu yangu Wamalwa pole. Biblia inasema binadamu wanapaswa kuishi miaka 70 tu, lakini kwa wenye nguvu wanakula mpaka 80 plus. Kwa hivyo wacha Mungu aiweke roho ya mzee mahali pema penye wema, tutakutana naye baadaye. Ya pili, watu yangu, mimi leo hii nimebahatika kukutana na jamii yote hapa ya Busia. Makabila yote ya Busia leo iko hapa. Lakini tangu juzi mimi nakaa kwa redio, naangalia TV, iko kitu inasumbua masikio yangu. Mambo ya mkataba ya Waluhya 10, Wateso 10. Hiyo pepo tunataka kukemea katika jina la Yesu ipate kushindwa. Ojaamong amesema hapa mwenyewe, hakuna mahali popote tulikuwa na MOU ya Wateso na Waluhya. Lakini mimi nataka niwaulize, alafu spika ambaye anaitwa Odilo anasema ati Wateso wakuwe na heshima, wawache tamaa na ulafi ya ujinga, ashindwe katika jina la Yesu. Wacha niwaambie, wakati huu gavana ni Mluhya, seneta ni Mluhya, women rep ni Mluhya, spika mwenyewe ni Mluhya. Ukikuja kupata chief officer finance ni Mluhya. Ukikuja waziri wa finance, Mluhya. Ukikuja county secretary, Mluhya. Ukikuja kupata chair of public service board ni nini? Sasa kina nani wako na tamaa?
Moja hivi ambayo ni kubwa, kiti ya Papa hata nani Odera, na pia hiyo kiti wana frustrate Odera asubuhi, usiku na mchana. Ndio sisi tunasikia tu wanataka kuimpeach nani? Odera. Mjaribu. Nirudie, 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 jaribu kuimpeach Odera. Ndio omundu khu mundu, tutakutana macho, sikio, kama ni ngumi, kama ni kichwa. Ati kiti ingine yenye tumepewa ni ati waziri wa culture, ati and nini? And sports. Hii ni kiti ya siku ya nini hapa ya utamaduni kuja kucheza na wamama. Hiyo kitu inasaidia nini? Hata hiyo kitu ukiulizwa ni mama hata haimsaidii. Ndio tunaambia Otuoma 2027 P O box wapi? Tunasema Otuoma tawe, Otuoma, Otuoma, Otuoma.